Mwewe anafahamu vizuri sana umuhimu wa mazoezi, kwani mazoezi ni moja ya jambo linaloweza kumweka mtu katika afya iliyo bora. Kutokana na hilo, Mwewe anawaomba wapiga picha wetu hapa nchini, hebu fanyeni mazoezi ya kutosha, sababu kazi yenu inawalazimu mara nyingine kukimbia. Ndiyo, inawalazimu mkimbie, tena mkimbie mchaka mchaka haswa, ili muende sambamba na matukio. Mwewe amelazimika kulisema hili sababu hivi karibuni amebaini mara kwa mara wapiga picha wetu wa TV na magazeti mnavyohangaika kuparamia magari ya watu. Bila shaka ni kuchoka tu. Ndiyo, mnachoka, wengine mko taabani. Hapa Mwewe haamini kabisa kuwa mnatafuta picha zilizo bora. Hapana, wengine mmechoka. Na ikitokea uwepo wa vyombo vya usafiri, bila wasiwasi hali inakuwa kama hivi. Umewaona eh? Sasa Mwewe anawashauri, hebu fanyeni mazoezi wakati hali ya mchaka mchaka inapotokea. Jaribuni kwenda sambamba na mazingira halisi ya kazi. Sasa hebu shukeni kwenye gari tafadhali. Shukeni bwana. Hebu angalia wenzetu hawa wanavyofanya kazi katika mazingira magumu. Mwewe anauliza, je, tutaweza kama hivi? Sasa Mwewe ameliona hili na ameliweka hewani. Halafu Mwewe anaruka mbali sana. Huyo!